Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Kila kiumbe, jini, panya, nini mpaka kunguni wanastahili kuhubiriwa injili. Lakini utasikia walimu watakuja hapo watabadilisha maneno, lakini neno limetumika pale ni kila kiumbe. Jini ni kiumbe, wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na katika Qur'ani ukisoma katika 51 56 Mwenyezi Mungu anasema wa makharaktul jina wal insa ila liya'budun, kwamba sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Lakini katika majini waliumbwa kabla yetu sisi wanadamu, maana katika uumbaji kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni ni mimi na wewe wanadamu. Sasa hawa waliumbwa zamani sana. Sasa rais wa majini, yani katika mashetani, Ibilisi ni shetani, hapo tuelewane, lakini asili yake ni jini. Shetani ni sifa ya mtu ambaye anakiuka ama anakwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anaweza kuwa mwanadamu, anaweza kuwa ni katika jini, na jini pia anaweza kuwa ni pepo mchafu. Yani jini, pepo mchafu ndio shetani. Ukisikia uchafu kinyume cha
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path TV Online Dawah, na karibuni tena kwenye mtazamaji ulio bora kabisa. Mimi ndugu yenu Ramadhan Kuria Kaguo, na leo katika msikiti wetu wa Mukurweini tunashukuru kupata wageni wasichana ambao ni kutoka maeneo ya karibu tu, na wamekuja kwa ajili ya kuona msikiti na vile vile kujifunza mawili matatu. Kwa hivyo before we continue, napenda mfanye introduction, kila mmoja aseme jina lake, na kama unasoma tuambie unasomea wapi, hivyo tu, sawa eh? Alafu tutachukua maswali yenu, ukimaliza utampa mwenzako hivyo mpaka mwisho.
Cynthia Wanjiru.
Cynthia Wanjiru.
Saseni, naitwa Jane Wangui. Siko shule bado, nilimaliza last year, but nangoja kwenda college.
Kwa majina ni Nancy Jerry, nasomea katika chuo la Tito Sec, I'm in form 3.
Naitwa Mary Muthoni.
Naitwa Purity Wamoyo.
Naitwa Magdalene kutoka Orthodox Thongori
Orthodox ni high school.
High School.
Iko wapi?
Thongori hapa Mukurweini.
Naam, karibuni sana kwenye msikiti wetu, na wengi nafikiri, nani amewahi kwenda msikitini? Wamewahi kuwa msikitini? Aha. Labda ningependa kujua mengi kuhusu Uislamu au msikiti na ibada ambazo tunafanya sisi kama Waislamu. Na sijui nani ako na swali, labda anaweza kuanza kuuliza swali. Swali lolote kuhusu Uislamu. Si niwapeleke msikitini kwanza mjionee msikiti, huenda labda mtapata maswali ya kuuliza. Si ni kweli? Haya, twendeni. Kwanza huwa tukifika hapa huwa tunavua viatu. So sidhani kama kuna mtu atasema mimi sitaki kuvua kiatu. Kwa hivyo huwa tunavua viatu alafu tunaingia ndani. Unaweza vulia hata hapa, bado hapa hapajasafishwa vile. Naam, karibuni. Kuna yule ambaye hajaingia? Okay. Sasa hii ndio mosque. Nafikiri sasa maswali yatakuwa mengi. Karibieni tu, karibieni huku mbele, msiogope. Feel free, pahali popote unaweza kusimama na muweze kutuuliza maswali sasa.
Waislamu kusoma Quran huwa inaanza nyuma ama mbele?
Njeri anauliza, Waislamu mkisoma Qur'ani mnasoma kuanzia mbele ama nyuma? Lazima utakuwa na some idea kuhusu Qur'ani. Umewekwa na Qur'ani ama uliambiwa na watu Waislamu wanaanza nyuma?
Kuona shuleni.
Shule.
Eh.
Okay, sasa hii ni Qur'ani.
Hii ni Arabic, pure Arabic, no translation. But wakati tunasoma Qur'ani tunaanza hivi. Na huwezi kusema huko ni nyuma, sababu Arabic inaandikwa from right to left. Kama vile Roman ama hizi za Kizungu wanaanza left kwenda right.
Yes.
Sasa nikuulize labda swali kidogo. Wakati unafanya mahesabu ukisema for example 1000 plus 1000, alafu unaweka ule mstari pale chini ili upate answer, unaanza wapi?
Other his side.
Unaanza huku, ukirudi wapi?
Huku.
Kama nini?
Quran.
So ukitaka kupata answer unaanza wapi?
This side.
Right to left.
Left.
So huwezi kusema huku ni nyuma, huku ndo mbele sasa na huku ndo nyuma. Naam. Kuna swali lingine?
Sina lingine.
Mwingine ako na swali? Mwingine ako na swali? Sasa wewe umesema ni mtu wa Orthodox. Orthodox mnafundishwa nini? What are the fundamentals?
Fundamentals like?
Okay, in Islam, Islam has 5 pillars. Nguzo ngapi? The first, Shahada, the confession of faith. The second one, prayer ama swala. The third one inaitwa zaka, tithe. Kuna fourth ambayo ni fasting, na kuna the fifth, pilgrimage. So the 5 pillars of Islam ni hizo tu. Maybe in Christianity, do you have any pillars?
No, players only. I think so. I don't know.
What about singing?
I don't know whether it.
Dancing?
Yes.
Oh, inaonekana huyu anapenda kudance sana huyu. Hmm? Wewe unajua pillars za Ukristo labda?
Azizo.
Hamjui? Hata wewe?
Mm.
Hujui?
Sijui.
Okay. Mnaonaje hizo pillars nimewambia kuhusu Uislamu? Are they difficult to abide to?
No.
Hmm?
No.
It's very simple. Eh?
Yes.
First thing, is it a must ama ni kujitakia?
Hmm? Kwa Muislamu?
About the pillars.
No, that is it's a must you have to follow because that is the laid down.
Sasa hiyo ndo ni sawa, nimeelewa.
And it's something that is decreed upon us by the Almighty. Okay? Karibuni sana. Naona wageni wamezidi kujaajaa. Hawa tulikuwa tushawajua majina yao. Sasa labda na nyinyi pia naona labda ni baba na watoto.
Watoto.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul Njuguna, hawa ni watoto wangu.
Ndio. Aha.
Sasa wakaniambia bado ona msikiti, sasa nikasema wacha niwatembeze wajionee wenyewe.
Sawa, umefanya vizuri. Karibuni msikitini. Umesema unaitwa nani wewe?
Kelvin Kalejo.
Kevo. Na wewe?
Esther Wangechi.
Esther Wangechi. Tumewahi kukuona? Oh, sawa sawa. Karibuni sana. Tulikuwa tunaeleza kuhusu msikiti na kwanza imani yetu sisi kama Waislamu. Sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, just one creator, Almighty God. Tunamuita Allah in Arabic. Na Mwenyezi Mungu huyu mmoja ametuma manabii wengi na mitume katika ulimwengu huu. We believe in very many prophets. The mentioned prophets in the Quran are 25. And the last two prophets, kuna Isa ambaye ni Jesus and Muhammad the last of them ambaye tunasema ndiye mtume wa mwisho kabisa. So we believe also in Jesus, son of Mary, Mariam.
Okay.
Na sasa hapa huwa tunakuja kuswali wanaume, huku ni kwa wanaume, kwa mama ni pande nyingine, huwa tuchanganyikani. Hapana, huu ukuta huko ni kwa mama, upande huu mwingine. Lazima tu separate. Sasa huku Waislamu wakiswali huwa wanasimama safu. Alafu imamu anakuwa pale anaongoza ibada. Yep. Kama kuna swali lolote pia unaweza kuuliza.
Harusi ya Kiislamu inaenda namna gani? Ya Kiislamu.
Harusi ya Kiislamu inafanyika vipi? Katika Uislamu kwanza niwaambie hakuna ile inaitwa come we stay. Come we stay, watu wanakaa pamoja kwanza kujaribu kama maisha yataenda. Unakaa na binti wa watu mwaka wa kwanza, wa pili, unamzalisha watoto wawili watatu, alafu mnaanza kuenda kwa wazazi. Hakuna hiyo. Katika Uislamu ukiona binti mrembo amekupendeza, Inatakiwa uende kwao, kwa wazazi wake ama kwa wasimamizi wake. Kama unaweza kumuuliza akubali kuolewa, basi baba yake naye pia ufikishe ripoti kule, yeye ndiye mwenye kupeana msichana. Lakini hakuna kwenda kwanza kukalishana. Hata hatutakiwi kumix na wao mpaka procedure hiyo iweze kukamilika. Naam. Na pia sasa baada ya wazazi wamekupatia msichana, baba, kuna yule tunaita kadhi ama imam, kama yule ambaye yuko hapa anaongoza hapa, anaweza akafunganisha ile ndoa. Baba anatoa idhini, imamu anafungisha ndoa, na kunakuwa na mashahidi, na sio lazima watu wengi sana. Na pia inawezekana ifanyike haraka sana, sio ati tungoje mpaka next year ama 2 years ati bado wanajuana. Hakuna kitu kama hicho. Ukishajua mtu ni tabia nzuri, umefanya utafiti wako, umepeleleza, amekufurahisha, basi ndoa inafanyika. Na pia unampa mahari msichana, sio wazee. Mahari anachukua bibi. Masikizano yenu. Akitaka milioni 5, kama una uwezo mpe, kama huna unatoa kile mnasikizana.
My wife ndiye anapokea.
Mkeo ndo anapokea, yeye ndiye mwenye kuolewa.
Okay, I understand.
Najua wazee wa Kikuyu huku kwetu, wazee mpaka wakae kwanza chini huko chemba kwanza wa kudiscuss, waseme yule inaonekana yule anaweza kanunua tanki la maji, ng'ombe kama 50, nini, mambo kama hayo. Kijana maskini ukija kumletea budget ya harusi kwanza hana uwezo. So Uislamu is very simple, na kama huna uwezo wa kuoa unangoja mpaka Mwenyezi Mungu akupe kitu cha kuolea. Kama kuna swali lingine pia mnaweza mkauliza. Naam.
Nataka kuuliza, saa mtu akitaka kujoin Muislamu, ati mnapeana pesa ama ni venye tu watu wanasema?
Sisi
Unajua ni venye watu wanasema.
watu wanasema ukitaka kuwa Muislamu unapewa pesa. Unalipwa. Si itakuwa basi dini nzuri sana zaidi ya mno. Sisi katika Uislamu hatumpi pesa mtu ndo awe Muislamu. Lakini mtu akiwa Muislamu kuna haki ya kusaidiwa kama ana tatizo. Kwa sababu sisi sadaka na zaka zinapewa watu wenye shida. Kuna mafakiri, ni watu fukara kabisa, kuna maskini, kuna wasafiri, kuna watu wenye madeni, kuna orodha ni ndefu imetajwa katika Qur'ani. Nilete ile Qur'ani, ile tafsiri ya Kiswahili niwasomee. Unaona? Lakini watu wanadanganya watu, nendeni kwa Waislamu mtapewa pesa. Sisi hatufanyi watu kuhonga watu. Nataka kuona hii. Nataka kuniuliza swali. Sasa hivi shika tu swali lako alafu nishikie mic kidogo. Niwasomee kwenye Qur'ani msikie nani anatakiwa kupewa. Nitawasomea kwenye Qur'ani, inaitwa Surati Tauba. It is the 9th chapter of the Quran, verse 60. Inasema wakupewa sadaka ni mafakiri na maskini na wanaozitumikia. Wale ambao wanaokota, wanapelekea huyu na yule, wenye kuzitumikia zile fedha, pia wako na share kidogo. Na inaendelea kusema na wakutiwa nguvu nyoyo zao. Sasa hapa ndo watu wanachanganya watu. Kutiwa nguvu, kuna mtu labda amekuwa Muislamu, ila kuchange maisha kidogo, labda alikuwa anafanya kazi mbaya, chafu nini, inabidi awache. So inakuwa labda kupata riziki kwake ni ngumu. Akiwa tuna uwezo wa kumpa nguvu aanze biashara ndogo ndogo, hapa ndo anatiwa nguvu. Si ni kweli eh? Because mtu kwa mfano anauza bar, amesilimu, hatuwezi kumwambia endelea kuuza kwa bar, anawacha ile. Na maisha akiwa magumu lazima tumtie nguvu. Na katika kukomboa watumwa, naona slaves, zamani kulikuwa na slaves. So pia hizi pesa za Waislamu sadaka zinaenda, mnamkomboa, mnamlipa yule master, anaachilia, mtu anakuwa huru. Haya, inaendelea inasema na wenye madeni. Kuna mtu amelemewa na hana uwezo wa kulipa deni, pia anaweza kusaidiwa kutokana na hizi zaka na sadaka akalipa deni lake. Na katika njia ya Mwenyezi Mungu pia kuna wale ambao wanafanya kazi za kulingania dini, Kuna watu ambao wanatumikia Mwenyezi Mungu misikitini na wapi, imamu, kuna muadhin, kuna wenye kusafisha na nini. Hawa sasa pia wanahitaji nini? Kupata share katika ile zaka na sadaka. Na wasafiri, msafiri labda ametoka mbali amefika hapa, pia anatakiwa akirimiwe, apewe sadaka, labda hana sehemu ya kulala, amepungukiwa na nauli, vitu kama hivyo. Msafiri anaangaliwa. Huu ni wajibu uliofaradhiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hekima. Hivyo ndivyo Qur'an inasema. Mpe huyu mic.
Nimesikia umetaja Yesu kule.
Nimetaja nini?
Jesus.
Jesus.
Ni nani kwenyu?
Jesus kwetu ni prophet.
Prophet.
Anauliza Yesu kwetu ni nani? Naomba unishikie mic. Nimsomee kwenye Qur'ani Yesu ni nani? Nitakusomea katika chapter 3 inaitwa Al-Imran verse number 45 ndani ya Qur'ani inasema hivi: na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litokalo kwake. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa inazungumzia kuhusu Isa. Katika Qur'an ameitwa Isa. English wanamuita Jesus, Kikuyu tunamuita Jesu, Kiswahili ni Yesu. Ukienda Ufaransa wanasema Yahshua, ukienda kwao pia wengine Yeshua. So majina isiwe issue kubwa sana, labda ukasema mbona kwenye Qur'ani ameitwa Isa. So hapa tunaambiwa Mwenyezi Mungu alisema atazaliwa na nani? Na Mariamu, na atakuwa ni mwenye heshima katika dunia na huko in the next world ama in the hereafter ama akhera. Na miongoni mwa waliokaribishwa sana, yani watu wanaomkaribia Mwenyezi Mungu sana, sababu ni nabii pia ni mcha Mungu. Kisha inasema naye atazungumza na watu katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. So hii story hapa tunaambiwa wakati Mariam aliletewa habari za kupata mtoto. Sasa inaendelea kusema in verse 47, Mariam akasema, Mola wangu mlezi, vipi nitapata mwana na hali hajanigusa mwanadamu? Mwenyezi Mungu akasema, ndivyo hivyo, vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendacho, anapohukumu jambo huliambiwa kuwa likawa. So hapa Mariam alipata ujauzito akamzaa Yesu. Quran tunaona inaeleza vizuri vile Bible inasema. But kwetu sisi yeye ni prophet, sio kama vile nyinyi mnasema ni mwana wa Mungu. Kama kuna swali lingine pia
Labda niulize.
uliza hapa kwenye mic angalau.
Okay, kuna hii maombi ya usiku huwa nasikia Allahu Akbar usiku wana masrif, eh?
Aha.
Huwa mnaomba mara ngapi usiku?
Usiku yani hiyo inaitwa adhana. Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ngai ni munene, Ngai ni munene, ni wito. It's a call kuita watu kuja kuswali. Inaitwa adhana 5 times a day. Maita matano. So kuna ile alfajiri, kuna dhuhuri, kuna alasiri, kuna magharibi kama sasa tunaelekea, alafu kuna ishai, yani usiku. 5 times.
Oh, saa hiyo huwa mnaita watu waje, saa hiyo huwa mnaita watu waje wasali.
Waje waswali.
Okay.
Sasa wakishafika hapa ndo imamu anaongoza swala.
Okay. Okay.
Kuna zile swala ambazo zinafanyika kwa sauti na kuna zile ambazo hazisemi kwa sauti.
Okay.
Kama hii tunaenda kwa swali saa hizi baada ya muda mfupi inaitwa magharibi. Kama itawezekana mungoje, mtajionea vizuri vile tunafanya.
Okay. Kama dakika ngapi hivi?
Mko free.
10
Sasa hivi kama dakika 20 nafikiri.
20 minutes. Okay.
So sio nyingi, kama mwendi mbali pia unaweza kungoja tu.
Tutaona kulingana na masaa.
Sawa. Kuna swali lingine? Mrudishie huyu.
Hiyo maombi ni sheria.
Hiyo ni Mungu ameandika hivyo.
Ni lazima kwa kila Muislamu.
Kila unaona, kila Muislamu mwenye akili timamu na kila mtoto aliyefikisha umri inatakiwa kuanzia 7 years huyo mtoto huwa anafundishwa kuswali vizuri. Na hata wanaswali hata wakiwa wadogo, wengine unawaona huku ni wadogo sana. Lakini ikifika miaka 10 kama haswali, lazima achapwe ndo aweze kuswali. Na hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu kuswali. Qur'ani imetuamrisha kuswali. Yesu si alikuwa anaswali ama mjui hivyo? Ukisoma katika Biblia kuna wakati Kuna jamaa waliwahi kufanya, naomba ile Biblia, leta ile Biblia iko pale. Pia huwa tunasoma soma. Mimi nafanya comparative. Shika hii. Hizi ziko hapa eh? Leta hiyo nyekundu. Kuswali ni lazima. Kuna mambo pia hawezi kufanyika mpaka uswali na ufunge. Nani msomaji mzuri wa Bible hapa? Wewe? Ah, shika. Hii ni ya Kiswahili. Ama unataka kusoma ya Kikuyu? Hii ni Injili ya okay. Hebu nisomee 17:21 Matthew.
Oh. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
So there is a condition kwamba it's not possible unless you pray and you fast. So unaona? Alafu Yesu mwenyewe alikuwa akisali. Kila saa anaenda milimani, anaenda wapi, anasali. So this is a requirement from God.
Okay.
Umeona eh? Alafu unajua sisi kwa nini tunasujudu? Haya. Mathayo 4:10. Hii ni Bible. Hasa nataka nikuoneshe Uislamu. Nataka nikuonyeshe sasa ndani ya Biblia kwa nini Waislamu hata sisi tunaswali. Ndio uone hata Yesu mwenyewe alikuwa anaabudu Kiislamu. Mathayo 4:10 inasemaje? 4:10 Mathayo. Hebu nisomee 4:10.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu peke yake.
Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye.
Peke yake.
Ndio tunasema la ilaha illa Allah. Umwabudu huyo mmoja tu, gayomwe au gayomwe. Ndio maana kusujudu sasa ni hivi. Acha niwaonyeshe kusujudu. Kusujudu ni kwenda chini namna hii. Ndio. Unaona hiyo? Ndio maana Waislamu tunakaa namna hii line na sujudu namna hiyo because Biblia inaruhusu watu kufanya nini? Kusujudu. Nifungulie kitabu kinaitwa Nyakati Chronicles. Nyinyi ya Kiingereza sina hapa sahi. Nyakati wa pili 7:3. Second Chronicles chapter 7 verse 3. Verse 3 kwa wapi? Hapa. So unaweza kusoma pia eh?
Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu
Wakasujudu.
kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Unaona, kwa hivyo hawa wana wa Israeli tunaambiwa utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wote walifanya nini? Walisujudu hata nchi sakafuni. Sakafu si ni hapa chini kwa floor eh? Wakasujudu, wakaabudu. Kwa hivyo ibada halisi lazima ufanye nini? Ha? Ufanye nini?
Usujudu.
Usujudu, upeleke uso chini. Kanisani mna sujudu?
Azi.
Alafu najua kuna John, kuna Magdalena hapa, kuna Jane, mnachanganyikana, si ni kweli? Kama mahindi na maharage. Sasa niambie, kwa mfano mnataka kusujudu na Jane yuko pale mbele amevaa miniskirt, kunawezekana? Ha?
Haiwezekani.
Kwa hivyo ili msujudu kama vile Biblia inasema, lazima watu wakae kando kando, sawa? Mmenielewa hapo? Alafu kuna watu walikuwa wanataka kuharibu msikiti, wanaifanya kuwa ni sehemu ya biashara. Acha nikuonyesheni, hebu nishikie kidogo hii mic. Yesu aliwatoa nje. Hii ni andiko ya mwisho nawatolea, alafu kama kuna maswali sawa, kama ameisha, kama kuna maswali mtaendelea kuuliza.
Ehe. 21:12. Mathayo 21:12. Tunaangalia tu watu ambao walikuwa wanataka kufanya msikiti kuwa ni sehemu ya biashara, uone Yesu anasemaje. Wanatakiwa kuimba densi huko ama wanatakiwa kuswali?
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Akawa
Akiuza na kununua hekaluni.
aliwafanya nini?
Waliokuwa
Rudia tena.
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza na wabadili fedha na viti
Pindua viti. Yaani alipindua mameza, walikuwa wameleta mameza ndani ya nini? Ya hekalu. Akapindua mameza na viti vyao. Alafu akawafanya nini? Aliwafuku?
vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia,
Inaendelea.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la
Na nyinyi wanyang'anyi.
wanyang'anyi.
Kwa hivyo Yesu anasema hiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu imeandikwa itakuwa nyumba
Ya kuswali.
ya kuswalia ndani, si ndio? Lakini kuna wengine nao wanafanya nini? Ha? Sasa ndio maana sisi tunaswali hapa, kwa sababu maandiko yanasema nyumba ya Mwenyezi Mungu ni ya swala. Nafikiri nimejibu swali, eh? Uko na swali?
Una do you worship
Yes, exactly. Praying is worshiping.
na praising?
Praising yetu hiyo mnasema praise and worship. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Sasa sisi hatuji kuimba hivyo. Sisi tu, unajua ukianza kuambia Mungu unastahili kuabudiwa, nani amwabudu kama humwabudu wewe? Ni kama wewe sasa shule mnasoma nyote isipokuwa huyu anasema amemaliza, lakini pia si unaendelea college. Ukienda shule waanze kuimba mwalimu ni njia ya university, mwalimu, na husomi, utapita?
Huwezi pita, huwezi pita.
Sasa mkishinda mnasema Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili, nani amwabudu? Kwa sababu kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kufanya vile anavyotaka, umsujudie, utoe zaka, na uamini yeye ni mmoja, hataki ushirikiano na mwingine. Hiyo ndio ibada. Kwa hivyo Waislamu we worship. Na worship yetu unasikia tukisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tunatukuza jina lake. Tunasema subhanallah, tunasema ni mudheru, ni mudheru. Hiyo ndio kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwenda kutembelea mayatima, kuangalia wajane, Kutoa sadaka, zaka, hiyo yote ni vitendo vya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Sasa hiyo jedo, that's how you show your gratitude to God, ama?
Yes.
Oh, thank you.
Na pia tunasoma Qur'ani kwa wingi, tunasikiliza. Unajua ukisoma Qur'ani ndo na you listen to what he is saying. And when you make dua or you pray, you make supplication, unaongea na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amekuumba tu kwa ajili ya kumwabudu, hakuna kitu kingine. Sawa? Mzee, haya maneno umeelewa vizuri. Ona Biblia gĩkũyũ nĩrauga Jesu nake nĩaturumithagia ũthiũ thĩ. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26:39, nake Jesu agĩthiathia mbere hanini, agĩturumithia ũthiũ wake ha thĩ. Niko na Biblia Kikuyu pia naweza patia muone. Kwa hivyo hayo ndio mafundisho ya Qur'ani na hayo ndio mafundisho ya vitabu vya zamani, Zaburi, Taurati, Zaburi na Injili, because we believe in those books. Sawa? Haya. Nafikiri kila kitu kimeeleweka, eh?
Okay. Kwa Wakristo, for example in Christians, kama mtu ni mwanzilishi wa kanisa fulani ama pengine alikuwa kwa kiwango cha juu kwa kanisa hilo, sometimes wanazikwa kwa compound ya kanisa ama ndani ya kanisa. Kwa Waislamu kuna something like that.
Hapana, Muislamu hata kama wewe ulikuwa ni bilionea na umejenga msikiti wa mabilioni, utazikwa kwenye makaburi ya Waislamu ama sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya kuzika. Huwezi kuzikwa ndani ya msikiti. Sawa? Huwezi kuzikwa ndani ya msikiti. Na pia hakuna msikiti wa mtu binafsi. Labda hiyo useme ni nyumba yako. Misikiti yote Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura 72 aya 18, Misikiti yote, hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Msimwabudu yote pamoja na Mwenyezi Mungu katika misikiti. Kwa hivyo hakuna msikiti wa mtu binafsi. Naona kanisa anaweza jenga mtu binafsi kwa shamba lake ama katika ardhi yake, kisha anapiga picha yake na mkewe, wamepiga mapozi namna hii, wameweka kibango pale nje, si ni kweli? So hapo wewe huwezi kwenda kupeleka, oh, mimi nataka, huwezi kupeleka maoni yako hapo. Hiyo ni nyumba ya mtu binafsi. Lakini hapa huwezi weka picha ya mtu pale, hata kama wewe ndio umetoa sadaka ama umejenga, huwezi weka picha yako hapo kwa msikiti nje, hakuna. Si mnaona hata ndani huko hakuna picha ya mtu. Kama kuna swali lingine pia mnaweza mkauliza.
So nyinyi mnaamini Mungu ndo aliwaumba? Oh.
Kwani nyinyi mnaamini nani aliumba?
Mungu pia.
Mungu wenu anaitwaje huyo mnamwamini?
God.
God ni sifa Kiingereza. Ana jina ama hana jina?
Hana jina, anaitwa tu Mungu hadi kwa Bible.
Na Yehova ni nani?
Ni jina tu, yani synonym tu.
Synonym. Hasa Mwenyezi Mungu ana jina. Katika Qur'ani, ukisoma katika sura ya 17 110, ametuambia tumuombe kwa jina Allah. Kuna watu wenye porojo wanasema Allah it's just the name God, but sio hivyo. Mwenyezi Mungu jina lake ni Allah. Hata katika Bible kuna Eloi Eloi, meaning my God, my God. Yeah.
Sasa mtu akitaka kujifundisha hizi mavitu,
Ukitaka
kujifundisha hizi vitu, utajua aje?
utajua tu. Sinaona hapa kuna wanafundishwa na imamu hapa polepole. Hawa ni watu ambao wamesilimu na wamefundishwa. Unaona, wanaweza kujiandikia polepole tu, polepole wanaweza kujiandikia na wanaweza kutamka na wanaweza kusoma Qur'ani polepole. Wamesilimu tu muda si mrefu hawa. Unafundishwa. So ukitaka kuwa Muislamu usiogope kuja kujifunza Qur'ani ama kujifunza Kiarabu. Unaweza ukasoma tu.
Okay. Sasa kwa hawa, okay, mimi at least nimefikisha a certain age, eh? But for those who are growing, the youth who are growing and being educated, sometimes huwa wanakuwa na shida, eh? Kuna Christian faith, kuna Muslim faith, kuna faith ya Kihindu na nyinginezo. Sasa sometimes wanashindwa which is the truth religion. Sababu ukienda kwa Wahindi huyu au their gods, wana nini sana, eh? Haya, ukienda kwa Muslim the same. Haya, ukienda kwa Christians the same. Sasa si ni lazima hao watu ambao wanakuwa wako na hiyo shida kiasi.
Shida ambayo inakuwepo ni mtu asipotaka kusoma. But as long as unatumia akili yako ipasavyo, you have to know which is which. Because for example, Qur'ani inasema msife isipokuwa mmekuwa Waislamu, yani wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Na katika Uislamu tunafundishwa Mwenyezi Mungu ni nani, anataka nini kwetu, namna ya kumwabudu. So you have to learn these things. Na Uislamu umetajwa ndani ya Qur'ani, na unyenyekevu huo pia umetajwa katika Biblia na vitabu vya zamani. So ukisema kijana, kwanza hao ndo wazuri. Hao unasema hao wanachanganyikiwa, hao ndo wazuri ambao siku hizi kama ni information it's all over kwenye internet, popote kwenye vitabu, na wanaweza kusoma. So it is easier for them to make decisions kuliko mzee. Sasa mzee nikimkuta amezeekea katika Ukristo, kumwelewesha kwamba Uislamu ni dini ya haki inakuwa kazi ngumu. Memory imeanza kupotea, hana nguvu ya kusujudu na nini, anaona kazi kubwa. Lakini vijana they are the best. Na ndo maana hata katika Biblia Yesu anasema umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Nguvu sasa ndo wakati una nguvu, wakati ukiwa kijana. Lakini ukizeeka nguvu zinaisha. Unakuwa umezimalizia labda katika sehemu ambazo hazifai kabisa. So for example, mimi situkani Ukristo na uheshimu kama dini ya watu. Lakini neno Ukristo ndani ya Biblia hakuna. Yesu hakuwa Mkristo.
Ibrahimu hakuwa Mkristo. Manabii wote hawakuwa Wakristo. So ukiangalia tabia zao na ibada zao zilikuwa ni za Kiislamu. So it's very easy for you to revert to Islam kuliko kuwa converted kuwa Mkristo.
Okay. Haya. Naweza kuwa na
Ama Yesu alikuwa akienda kanisani?
Yesu alienda temple.
Sio kanisa.
Ni temple.
Kwa hivyo Yesu hajaenda kanisani.
Mi nimesoma tu temple.
Yaani synagogue.
Synagogue.
Sinagogi maana yake Biblia inatuambia ni msikiti wa Wayahudi. Kwa sababu na ibada ambayo tumeona ndani ya hekalu ama sinagogi, watu walikuwa wanafanya nini? Wanasujudu. Na huwezi kusujudu sehemu imewekwa viti, mabenchi na meza. Naam.
Haya, na vile Wakristo huwa wanaweka picha ya Jesus na ya Mariam na ya Joseph. Vile nimeingia kwa msikiti, si hata kama mnamwabudu huyo Muhammad sana, hakuna ishara yoyote ya Muhammad kwa msikiti, maybe kwa picha, kwa pango, ama pengine ni mimi kuna vitu zingine sijaona kabisa.
Hapana, hakuna kitu tumeficha. Nafikiri ukitazama msikiti hakuna ya picha aina yoyote na hakuna sanamu, hakuna chochote isipokuwa labda umaridadi. Na nikurekebishe tu ni kwamba sisi Waislamu hatuabudu Muhammad, isipokuwa tunamswalia Mwenyezi Mungu amteremshie rehma na amani. Lakini sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Tumeambiwa msimwabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ngai mwene hinya wothe, muumba mbingu na nchi, anayetusimamia katika kila jambo. Naam. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni mtume kama mitume wengine waliopita kabla yake. Kuna Yesu, kuna kina Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji mnamuita hivyo, na wengineo kina Suleimani, Daudi, Musa hivyo.
Okay, sawa sawa, nimeelewa hapo.
Na hao mitume wote wametajwa ndani ya Qur'ani.
Ni Qur'an, eh? Okay, asante.
Labda nikusomee uone.
Nimekubali.
Unakubali? Asante sana. Una swali lingine labda?
Labda niulize kama mtu anaweza chukua picha kwa msikiti ama ni vibaya.
Unaruhusiwa kupiga picha. Piga picha na upelekee mama watoto, umwambie msikiti uko pale na umtembeze, na unaweza ukashare na wengine. Ukitaka kuposti kwenye mtandao uko free kufanya hivyo.
Labda naitishwa simu, eh? Naitishwa simu.
Anataka kupiga picha, hata wapige picha, hakuna shida.
Sasa nimeshukuru sana na nitawatembelea wakati mwingine.
Karibu. Karibu sana. Karibu. Tunafurahi pia kwa wageni kuwa wengi kila siku. Kwanza siku ya Sundays huwa wanakuwa wengi sana. Watu wakitoka kanisani wanapitia msikitini pia. Wanakuja kutembelea msikiti wajionee. Na ni vizuri, tunashukuru kwa kuwa maeneo haya ya Mukurweini Uislamu umepokelewa pia vizuri. Hakuna chuki, Wakristo na Waislamu wanaishi vizuri, na hivyo ndivyo tunavyotaka. Uislamu tunafundishwa kuishi na watu vizuri kwa amani.
Okay. I also like that. Nimependa.
Karibu. Karibuni sana. Asante. Madam, hao wote wako ndani hapa ni Wakristo. Karibuni basi hata tujuane. Hata kujuana. Hata kujuana jina.
Kuangalia tu hivi.
Ah?
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu